Nisimame kwa maana ya hii hoja ya kushukuru nimalizie hapo.
Naibu waziri huyo Mhandisi Ngonyani, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Namtumbo, amepiga magoti katika mikutano tofauti katika kata za Lusewa, Ligera, Luegu na Kilimasera, akiwashukuru wananchi wake kwa kumchagua kuwa mbunge wa jimbo la Namtumbo.
Nawashukuruni sana nyote wa vyama vyote, mmemwezesha Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mmeniwezesha mimi kuingia katika serikali hii ya awamu ya tano. Nawashukuruni sana kwa niaba ya rais na kwa niaba yangu binafsi. Tunawaahidi utumishi uliotukuka. Hapa kazi tu.
Kwa upande wake, wananchi wa Namtumbo mkoani Ruvuma wamesema kitendo cha naibu waziri huyo kuwapigia magoti ukilinganisha na wadhifa alionao ni kitendo cha unyenyekevu wa hali ya juu na kwamba wana imani naye.
Maana hakika tumefarijika wananchi wa Namtumbo na kijiji cha Ligera kwa sababu tuna changamoto nyingi sana, hususan barabara, lakini pia kilimo, maji na hata shule. Jinsi alivyotupigia magoti inaonyesha kabisa kwamba atatumikia sisi wananchi kwa hali na mali.
Akiwa jimboni kwake Namtumbo, naibu waziri huyo wa ujenzi pia amesikiliza kero za wananchi wake.
Sasa hivi sisi tunakuomba katika zao hili walao liwe zao mbadala, uongeze zao kutokana na mazao madogo madogo ili kuwapa matajiri waje wanunue. Kwa hiyo sasa hivi wanunuzi wetu wapo, japo kama tumelima wapo wadogo wadogo. Kwa hiyo tunakuomba, kwa hiyo huko unataka kwenda ututafutie watu ambao waliokuwa wenye kima cha juu watuinue.
Kutekeleza dhamira yangu ya kuyatumikia, nimeanza na kufufua zao la tumbaku.
Haya ni matukio nadra sana kutokea katika kipindi hiki ambapo hutokea pale wagombea wanapoomba nafasi mbalimbali toka kwa wananchi, lakini hili limetokea hapa mkoani Ruvuma. Nikiripoti kutoka hapa Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.